Mary Keitany, on New York's best day, she comes to the tape as New York's best for a fourth time, recapturing her TCS New York City Marathon crown.
Sadakta kabisa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha ArochoLIVE ambayo tuwaja kwako moja kwa moja hii leo hapa maeneo ya Iten ambapo tumemtembelea mwanadada Mary Jepkosgei Keitany ambaye wakati moja alikuwa bingwa wa half marathon kwa upande wa wanadada na kwa sasa ndio mshikilizi wa taji la ulimwengu katika women only marathon. Nafananisha na Ronaldo katika kandanda. Karibu kabisa katika kipindi tuweze kumjua, tujue kwa nini mwanadada huyu alitamba sana katika ulimwengu wa marathon, zaidi ya medali 10 kule London na kule New York. Zidi kutizama. Karibu sana Mary. Do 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 do. Da. Ha. Wow, Mary. Hebu hii ni off cuff, Mary. Surely, how valuable are these things? Ama how do I even ask you this question?
Gold medal.
So this is pure gold.
It is.
Wow, hata uzito. Tuanze na hii. Hii ni New York, Brooklyn, Queens, 2016.
16.
Wow.
This is also New York 2018.
2018.
New York 2019. This is, I think, silver.
Wow. Naam, kama nilivyokueleza, tumemtembelea Malkia, the Queen of Marathon. Mimi namfananisha na Messi, Ronaldo na mwenda zake Diego Armando Maradona. Ukiwajumuisha katika kandanda, basi huyu ni katika masuala ya marathon. Karibu sana Mary, na kwanza asante sana kwa kutukaribisha katika eneo lako hapa. Na kwa faida ya mtazamaji, huyu Mary Keitany ni nani hasa? Kwa ufupi tu, tungelipenda kujua historia yako fupi, mzaliwa wapi ama ilikuwaje katika kukua kwako?
Majina ni Mary Keitany. Nimezaliwa Baringo. Mi ni mtoto nambari la 4 katika familia yetu.
Ndio. Nataka utufafanulie kwa ufupi hizi medali ambazo ziko hapa. Nimeona kwamba umepata jumla ya medali za dhahabu 10 na wewe umemeja in New York na London Marathon. Hebu kwa ufupi tu tuanze hapa. Hii naona imeandikwa New York.
Sijapanga kwa orodha, lakini tukikuja hii ni 2018 New York, alafu hapa mbele yangu ni London 2012, lakini hapa hivi hii space ni London 2011. Iko kwa nyumba, sikusileta zote because hizi gold ni mzito, so 2011 hapa, 2012. Alafu tukienda kwa hii ni ya New York pia. Hii ni 2016 ambapo nilichukua kuanzia 2014 nikianzia hapa nilikuja sababu ikae namna hii. So tunakuja 2014, tunakuja 2015, alafu tunakuja 2016.
Ndio.
Hizi zote ni New York, alafu na 2018.
Okay.
Alafu tukikuja pande hii ni London now 20, tuko na 20, niko na 2011, 2012 na niko na 2017 ambapo niliwin na pamoja na nikawa mwanamke nikashikilia record ya ulimwengu ya wanawake peke yake.
Ndio. Okay.
Yeah.
Tusonge hapa, tutoke London
Yeah.
tuingie New York.
So tukiingia hapa, my first marathon actually niliwin nilikuwa na position 3 in silver, in bronze ya number 3.
Okay. Ndio.
Nilikuwa number 3 kwa marathon yangu ya kwanza kabisa.
Hii ilikuwa ni mwaka gani?
Hii ni 2010.
2010.
2010. Hiyo ni marathon yangu ya kwanza.
Ukapata bronze.
Yeah, alafu nikakuja sasa London 2011 nikawin sasa gold.
Okay.
Yeah.
Okay.
So yeah.
Bronze hii, alafu tusonge mbele.
Tukisonga mbele ni 2009, hii ni World Half Marathon. Niliwin kwa Birmingham ya Great Britain.
Birmingham, hiyo ni Birmingham.
Hiyo ni 2009. Alafu tukiruka hapa ni 2019, ni New York, nikawa nambari la pili.
Ndio. Okay.
Yeah.
Hii silver medal.
So tunasema hii ni silver, hii ni gold actually.
Birmingham.
Hii ni Birmingham na ni gold.
Okay.
Alafu 2010 my first marathon in New York.
Baada ya kutizama zile medali ambayo umepata, labda swali ni nini ilikuinspire kuingia katika riadha? Maanake umefaulu sana hapa. Lazima kuwe na kitu ambayo ilikusukuma Mary akaanza kuingia katika riadha hasa marathon.
Mimi nilikimbia tu nikiwa msichana mdogo, nilikuwa darasa la tatu, ambapo kwa sasa hivi wanasema grade 3.
Grade 3. Hapo ndio ulianza, hapo ndio ulijua kwamba unaweza kukimbia.
Yeah, so yeah, hapo nilikuwa nakimbia juu nyumbani na penye nilikuwa naendea shule ilikuwa mbali, like, ilikuwa kilomita 10
Okay. Kilomita 10 kutoka mahali ulikuwa naishi na shuleni.
na shuleni.
Wow.
So ilikuwa inabidi nikimbie asubuhi na nikimbie nitoke shule jioni nikimbie nikienda nyumbani.
So ulikuwa unakimbia a total of 20 ama 10 total
Yeah, let's say a total of 10 kilometer, 5K, 5K.
kwa siku? Okay.
Welcome to the home of the fastest line, boosted odds, the best bonuses, instant payouts,
Push, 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 push.
and even cashback. OdiBets, bet extraordinary.
Wakenya wangependa kujua baada ya wewe kukimbia, nini sasa Mary anafanya? Manake baada ya hiyo career, labda ungemweleza Wakenya ni nini ambayo Mary anajishughulisha nayo kwa sasa?
Baada ya kustaafu kwa marathon, nimekuwa na business, niko na hoteli Eldoret, Uasin Gishu, ambayo inaitwa Winstar Hotel.
Okay.
Na hoteli yenyewe ilikuja jina Winstar kwa sababu ya Queen.
Okay.
Yeah, so na iko na services mzuri, mnaweza karibia mjionee wenyewe.
Kweli.
Yeah, alafu niko na maybe naweza sema, sijui kama naweza sema ni mtoto yake ama ni twin sister ambapo iko my home area, that is Baringo, na inaitwa Chamasta.
Okay. Chama Star.
Yeah, Chamasta, the meaning, it's both of us that we tulifanya kazi pamoja na ndio tukapata that Chamasta na inakuja kwa jina ya Charles na Mary. So
Mtazamaji usishangae kwa nini Arocho anaibiaibia. Tunakuja lunch pale maeneo ya Winstar. Kueni tayari, tunakuja kutia ndani hapo Eldoret. Naam,
pia niko na shule ambapo inaitwa Shoe for Africa. Hiyo pia iko kwa Baringo.
Okay.
Yeah, the place that I was born. Na since niliweka katikati kutoka nyumbani na shule yenye nilikuwa ninaenda nikaweka katikati. So na nikaweka shule ya high school kwa sababu hapo hata haikukuwa na shule, ilikuwa ni primaries na kwa neighboring county ndio tulikuwa na high school, alafu sasa nikaweka hapo hiyo shule.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Naam, Mary, singelipenda tumalize mahojiano kabla hatujaongea kuhusu mkasa ambao ulitugusa hivi majuzi. Bi Agnes Tirop mwenda zake. Sijui una yepi Ya kusema wewe kama mwanadada na labda pia mtu ambaye ulikuwa unamfahamu?
Nilikuwa nafahamu Agnes 'cause tulikuwa tunashiriki kanisa moja na under one management also.
Okay.
Mi nilikuwa nakimbia marathon na yeye alikuwa anakimbia track.
Okay.
Yeah, so haikukuwa jambo nzuri kwa dunia nzima.
Okay.
Na kwa pia side yetu sisi women, ladies.
Okay.
Yeah, naweza sema haikuwa kitendo kizuri kwa maana naweza sema mwenye anakutendea kitendo kama hiyo na ni rafiki yako, haikuwa inaleta ladha hata kidogo.
Picha nzuri.
Yeah.
Fly my friend, fly my friend. Goodbye my friend. Fly my friend, fly my friend. Goodbye my friend.
Kwa sasa hivi tumejaribu kufungua foundation ili kuweza kufunza wanawake na kufunza athletes wajijue wenyewe na waweze kujaribu kuongea, wasikuwe wananyamazia mashida, kwa sababu tunajua katika hizi manyumba zenye tuko changamoto ni mingi, na sasa ikifika kiwango hiyo yenye ilifikia Agnes, ujaribu kutafuta njia ama kuongea ndio uweze kusaidika, kwa sababu ukinyamazia utanyamazia mpaka utauawa tu, na hatutaki happen kitu kama hiyo siku ingine. So tuko na foundation inaitwa Tirop's Angels, na tunataka in future tukuwe hata na a place yenye hao wakipata shida wanaweza kukimbilia na wanapata msaada ama wanapata kusaidika. Yeah, so tunaambia wasijaribu kunyamaza.
Okay.
Yeah, wakuwe discipline na pia wajaribu kuwa karibu na wazazi wao.
Okay.
Yeah, mtu usiende kwa sababu wakimbiaji wale wachanga wanaweza pata sponsors, na sio ile sponsors wenye wanasaidia, ni wale sponsors wenye wanataka tu kukamua hawa ama kutumia hawa vibaya.
Okay.
Yeah.
Okay. Na tukimalizia Mary, ningelipenda pia tugusie jambo la mihadarati ama doping kwa riadha. Maanake hapo awali hatukusikia sana, lakini siku za hivi karibuni tumesikia, na ni wazo yepi ambayo unayo kwa vijana chipukizi ambao labda hawaelewi masuala haya?
Ukienda maneno ya doping naona ikikatisha mbio yetu tukiwa wa Kenya, sababu watu wengi wametamani kupitia shortcut, na hasa wakimbiaji wachanga ama naweza sema upcoming athletes wanataka haraka kupata yale ambayo wakimbiaji wale wenye wako juu wamepata, na sasa hawawezi fuatilia kwa njia ambayo inayofaa. So imewabidi wajaribu kukula madawa ama kujidunga mashindano ndio waweze kukua matajiri haraka, na ilhali kuna kujijua wewe mwenyewe na kutrain na kupenda mazoezi na kujijua ya kwamba ukitrain utaachieve yale yenye unahitaji, na ukikata shortcut itakuja kukurudia baadaye. Unaweza kuwa umeinvest na sio hilali.
Okay.
So unaweza tumia madawa saa hiyo na ikuje ikurudie, ikuje ichukue yale yote ulikuwa umeinvest, kwa sababu utataka kwenda kuona daktari kwa sababu ya yale ulitumia mwili yako vibaya, ama ulijaribu kutumia madawa ya kusisimua misuli na baadaye ikuje ikufanye utumie yale pesa yote ambayo ulipata kwa matibabu.
Okay. Ulikuwa umewekeza. Okay.
So naweza waambia wajaribu njia ambayo inayofaa, na hiyo ni hakuna shortcut kwa mazoezi. Lazima ufurahie kazi yenye unafanya na ukuwe na nidhamu ndio uweze future yako iweze kuwa bright.
Okay.
Yeah, isilete aibu baadaye.
Na Mary, labda ningelipenda uongee na Mkenya hasa mwanadada chipukizi, umpatie wosia Manake ni nadra sana kupata fikra kwamba mtu anaweza, hasa wale ambao wanatoka mashinani. Nataka uitizame kamera ile, uongee na yule mwanadada ambaye bado ni mchanga, umpatie motisha.
Okay, mimi bingwa wa marathon Mary Keitany, kama niliweza kukimbia na kupata medali ambayo tulikuwa tumeona hapo mbeleni. Nataka nikushauri ya kwamba hata wewe pia mwanadada utaweza. Weka Mungu mbele na ujiamini na utafaulu. Asante.